Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sema mambo ni mengi, lakini kwa kweli kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, asiye na macho haambiwi tazama. Kazi kubwa na nzuri imefanyika katika utoaji wa huduma za afya, na mimi niseme tutaendelea kushirikia kuhakikisha tunatimiza ndoto yake ya kuifanya Tanzania ya viwanda kwa kuboresha huduma za afya, kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na afya bora badala ya kusubiri kwenye mambo ya tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge tumewasikia, mzee wangu Lubeleje tumekusikia. Tunataka na sisi tuondoke kwenye taifa la kulilia dawa dawa dawa, lakini liwe ni taifa la kulilia afya bora na lishe bora. Kwa jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika pia tutalifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kwa kweli akinipa mchango mkubwa, msaada mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yangu. Ninamshukuru sana Mama Samia katika kuimarisha afya ya uzazi mama na mtoto, na Mheshimiwa dada yangu Mariam Kisangi ameonyesha watu wanaosema hakuna mabadiliko, hospitali ya mkoa wa Rufaa ya Temeke hakuna kifo kimetokea mwezi wa tatu. Mama Kisangi ni shahidi na watu wanaona. Alafu watu wanasema hakuna kazi imefanyika. Kazi imeonekana, ndio maana hakuna vifo vya kina mama wajawazito. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa uongozi wake mahiri. Ninamshukuru sana waheshimiwa mawaziri wote, lakini kipekee nimshukuru sana Dr. Faustin Ndugulile, naibu waziri, kwa mchango mkubwa sana ambao ananipatia. Na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niliambiwa mara nyingi, unajua hawa madaktari wanaweza wakadharau, lakini naibu waziri amekuwa akinipa mchango mkubwa na heshima kubwa katika utendaji wa kazi zangu. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana. Lakini nimshukuru pia Katibu Mkuu Afya Dr. Zainab Chaula. Kwa kweli tunafurahi sana kama Wizara ya Afya tumepata mama ambaye anajua kusukuma mambo, ambaye anajua kusimamia utendaji katika Wizara ya Afya. Lakini pia namshukuru sana Dr. John Jingu ambaye naye ni Katibu Mkuu Maendeleo ya Jamii kwa kazi kubwa na nzuri ambayo amefanya katika kusimamia sekta ya maendeleo ya jamii. Tunamshukuru sana pia mganga mkuu wa serikali na madaktari wote. Na katika hili Mheshimiwa Naibu Spika, madaktari, wauguzi na watoa huduma za afya wote tunawashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, naongea kama waziri wa afya. Nitoe maelekezo na maagizo kwa viongozi wenzangu, tuache kuingilia fani za kitaaluma. Kama kuna daktari, kama kuna muuguzi amekosea, ashughulikiwe kwa mujibu wa taratibu za utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tena, kama kuna daktari amekosea, tuleteeni kwenye baraza la madaktari, tutafuta usajili wake. Kama kuna muuguzi amekosea, tuleteeni kwenye baraza la wauguzi na wakunga, tutafuta usajili wake. Kama kuna mfamasia amekosea, tuleteeni kwenye baraza la wafamasia ambalo ndilo limeanzishwa kitaaluma kuhakikisha kwamba tuna changamoto hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, miaka mitatu ambayo nimekaa katika sekta ya afya, naibu waziri ameongea, kazi ya wauguzi watano inafanywa na muuguzi mmoja, alafu bado huwezi kuappreciate, huwezi kuthamini. Madaktari hawa wanajituma sana, lazima kwa kweli tutambue mchango wao na tuheshimu kazi yao nzuri. Na mimi nasema nitaendelea kuwatetea, mimi na naibu waziri tutawatetea madaktari na wauguzi wetu, kwa sababu mwisho wa siku wanaopata matatizo ni Watanzania wanyonge. Mwenye hela zake haendi kwenye hospitali ya serikali, mwenye fedha yake haendi kwenye kituo cha afya cha serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo nimeona Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa heshima na taadhima, kwa kweli niendelee, inatia uchungu sisi ambao tunakaa kwenye sekta tunaelewa changamoto ambazo watoa huduma za afya wanapata. Kwa hiyo sisemi kwamba wote ni malaika, wote ni wazuri, wapo wabaya, lakini tufuate taratibu za kuwawajibisha watumishi watoa huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru pia waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano mkubwa na mzuri ambao wamekuwa wakinipatia katika kutekeleza majukumu yangu. Kipekee ninawashukuru wadau wetu wa maendeleo, hususan Ni wanaochangia mfuko wa afya wa pamoja ambao ni Denmark, Canada, KOICA, UNICEF, World Bank pamoja na nadhani nimewamaliza. Lakini nawashukuru na wadau wengine ambao hawachangii kwenye mfuko wa afya, lakini mchango wao ni mkubwa, ikiwemo Global Fund, mfuko wa Marekani wa kupambana na ukimwi, wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi, pamoja na watu wa Gavi, lakini pia watu Abbott Fund, wote hao wanatusaidia, pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika ya dini. Ninawashukuru sana wakuu wa taasisi na idara za serikali, hospitali zetu za taifa Muhimbili, Bugando, Jakaya Kikwete, Ocean Road, Moi, Benjamin Mkapa, Mbeya, wote tunawashukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, naomba tu niwaambie Waheshimiwa wabunge tutajibu hoja zenu zote kwa maandishi, lakini baada ya kusema hayo, naomba sasa kutoa hoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.